Ni miaka 31 tangu wachezaji wa timu nzima ya taifa ya Zambia kuangamia kwa ajali ya ndege. Mtazamaji wa KM Online TV, karibu sasa tukaiangazie simulizi hii ya tukio la kuhuzunisha lililoaliza na kuwatoa machozi watu wengi duniani. Mwandaaji na msimuliaji wa makala haya naitwa Barnaba Benson. Twende pamoja. Raia wa Zambia na mashabiki wa soka barani Afrika hawatoisahau kamwe ajali hiyo mbaya iliyosababisha vifo vya wachezaji wote wa timu ya taifa ya Zambia waliokuwa wakisafiri kwenda nchini Senegal kucheza mchuano muhimu wa kufuzu katika fainali ya kombe la dunia. Ndege ya kijeshi iliyokuwa inawasafirisha wachezaji, kocha na maafisa wengine wapatao 25 mnamo tarehe 27 mwezi Aprili mwaka wa 1993 ilianguka katika bahari ya Atlantic pwani ya jiji la Libreville nchini Gabon na abiria wote wakaangamia. Uchunguzi ulipofanyika baada ya ajali hiyo ulibaini kuwa rubani wa ndege hiyo alikuwa ni mchovu sana, lakini pia alizima mashine ya ndege hiyo baada ya kushika moto. Nahodha wa timu hiyo wakati huo Kalusha Bwalya, ambaye baadaye alirithi mikoba ya kuwa kocha na miaka ya hivi karibuni kuwa rais wa shirikisho la soka, alinusurika katika ajali hiyo kwa sababu alikuwa anacheza soka la kulipwa nchini Uholanzi katika klabu ya PSV, na binafsi alikuwa amepanga kutumia usafiri binafsi kufika Senegal kukutana na wenzake. Mchezaji mwingine aliyenusurika alikuwa ni Chazi Musonda ambaye wakati huo alikuwa anachezea soka nchini Ubelgiji katika klabu ya Anderlecht, na kwa sababu alikuwa na jeraha hakutajwa katika kikosi hicho cha taifa la Zambia. Kikosi hiki cha Chipolopolo kilikuwa na wachezaji wenye vipaji vya kipekee na vya hali ya juu kabisa, na mnamo mwaka wa 1988 wakati wa michuano ya Olympic jijini Seoul nchini Korea Kusini iliwafunga Italia mabao 4-0. Na mnamo mwaka wa 2012 wakati michuano ya mataifa bingwa ilipochezwa nchini Gabon kulianguka ndege hiyo. Chipolopolo ilishinda taji hilo katika fainali iliyochezwa jijini Libreville baada ya kuishinda Cote d'Ivoire kupitia mikwaju ya penalti kwa mabao 8-7. Familia za kikosi hicho kilichoangamia bado mpaka hii leo zimeendelea kuishinikiza serikali ya Zambia kuwafidia, lakini pia kueleza ni kwa nini iliruhusu ndege hiyo kuondoka nchini humo ikiwa na matatizo ya kimitambo. Naam, hiyo ndiyo simulizi ya kusisimua na ya kuhuzunisha ambayo ilitokea mwaka wa 1993 ambapo wachezaji wote wa timu ya taifa ya Zambia waliangamia. Mwandaji na msimuliaji wa makala haya naitwa Barnaba Benson na hii ni KM Online TV.